Wanaandika tu ni watu wale watu wa godown wa kuuza wachache mno. Kwa hivyo ni wapi kazi iko? Kazi iko pale kugenerate kazi, pale viwanda. Kwa hivyo tungetaka kurudisha viwanda zitoke Uganda, zitoke kule zimeenda, zirudi hapa, kazi inoge, ili watu wetu warudi kazi. Kama ni cost of production, tukiangalia hakuna mahali cost of production in East Africa we can compete with, kwa sababu stima yetu iko kule mbinguni kabisa, kule juu. Ni jukumu ya governor kuketi chini na serikali kuu tuulizane, how do we bring down the cost of production? Lazima tuhakikishe kwamba cost of power, industrial power, lazima ipungue, irudi chini, ikaribie to our neighbors competitors, ili mtu wetu mfadhili akija amanufacture akiwa Nairobi anaweza kuuza mzigo wake East Africa, lakini hawezi kuuza mzigo wake East Africa kama yule mtu anaigiza Tanzania, yule anatengeneza mzigo wake Tanzania, mzigo wake akimaliza mzigo wake hata ako nusu kwa cost ya production ya mtu wa Nairobi. Hiyo competition balancing haiwezekani, haiwezekani. Vitu kama hizo ndio lazima tuangazie ili mji wa Nairobi urudi mahali huko, ili hawa wafadhili pia waweze kukulipa fidia zako kama county. Vile watajaa ndivyo watakulipa fidia. Ile kazi ingine tutafanya ili tuhakikishe wafadhili watakuja kwa wingi, tutakuwa tuna make sure that kule tuna mashamba zimebaki, hizo mashamba pia tutajenga our industrial parks kama county government, tuwe ziko na soko tayari. Ati mfadhili akija hakulishi, atakwenda kutafuta shamba wapi? Unamwambia go down ndizo hizo industrial park ndizo hizi. Hizi kazi yetu ni kumlipisha rent, na tukimlipa rent, yeye ni kazi yake afungue duka yake pale aweze kuendelea, tunampatia lease, anasonga mbele, na sisi tunakuwa tukichukua kodi na yeye atakuwa akigenerate kazi na vijana wetu nao wanapata kazi. Mipango kama hayo ndio tunaagizia kupeleka Nairobi hapo, na tunafikiri tukifikisha Nairobi hapo tutakuwa tukipeleka Nairobi mahali tunaita to a modern city. Na those are the technicalities to bring Nairobi to a modern city.
Na mheshimiwa, labda tukiondoka pale kwa masuala ya kaunti, tunaelekea siasa za Kenya. Tumekuona kwa mara nyingi ukitoa ushawishi kwamba we hautaki mambo na muungano wa Azimio, na hivi majuzi tumemuona aliyekuwa rais wa nne hapa nchini Kenya ambaye ni Uhuru Kenyatta amemteua Kalonzo Musyoka ambaye yuko United Opposition. Labda wasema vipi kuhusiana?
Ni vizuri tukubaliane, mimi ni kigogo wa siasa, na ukiona mtu amechaguliwa term tano zimefuatana, si mjinga wa siasa. Mimi nikimulenga na nikimwangalia ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta, kuna kandi fiche, na hiyo kandi fiche kile nasema ni kwamba tayari ameamsha fugufugu. Fugufugu ilitumika kutafutia Raila nafasi ya utawala na akashindwa, Uhuru akiwa rais na Raila akiwa official leader of opposition, na wakaangushwa. Mimi maoni yangu ni kwamba mimi muungano nina haja nayo kama jana, kwa sababu hakuna kabila moja ama community moja inaweza faulu kushinda William Ruto kumpeleka nyumbani kama hakuna muungano kama huo. Lakini huu muungano lazima uwe muungano ambayo una transparency, si watu kujifichania. Mimi nasema ile kitu na nitasema kinagananga staki ni hypocrisy. Kwa hivyo ni lazima vitu ziwekwe kwa meza. Ningetaka kusema hivi, wakati mpango ulipangwa na Uhuru Muigai Kenyatta alijua Gachagua na DCP hao ni part and parcel of United Opposition. Ili urudishe uamshe vuguvugu, kwa nini unaiamsha kama ni siri? Ni nini umeficha? Tayari umeweka Kalonzo kama party leader, umeweka ndugu yangu Karoli kama secretary general, umeweka ndugu yangu Kisia kama executive officer, na wewe kama chair. Sisi kama sisi DCP, unataka kutuambia ukitaka kutuambia tukuje kwa hiyo vuguvugu, tutakuja kama second fiddle ama underdogs, kwa sababu sehemu yetu iko wapi? Hivyo swali yangu ni moja, kama tutasonga mbele, ni lazima pia wale wengine wajue tuna kinara anaitwa Rigathi Gachagua, na huyo ndio party leader wa DCP. Tungetaka kumuona kwa vikao zile zinapanga hii maneno ya kuamsha vuguvugu. Kama vuguvugu iko na sincerity, Ya kuleta upinzani pamoja. Lakini huwezi tupangia alafu tuambie tuje tuingie basi, tayari dereva uko nayo, makanga uko nao, sisi tutakuja kama passenger. Hiyo itakuwa.